On the world map.
Naam, na ndiposa katika Kiswahili wanasema ulemavu si kilema. Licha ya ulemavu haimaanishi kwamba hauwezi kufanya mengi maishani. Na ndiposa leo mgeni wetu studioni tuko naye Ezekiel Mutungi, anaishi na virusi vya ukimwi, amepoteza upofu, na tunataka atueleze mengi kumhusu. Ezekiel, shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo katika taarifa za Dira ya Wiki.
Naam, nashukuru sana.
Tueleze kisa chako.
Sasa mtazamaji na msikilizaji, manake kwa muda mwingi huwa mnatusahau sisi ambao huwa tunasikiza tu. Kwa hivyo ninajua ni wengi sana ambao wananisikiza, na ningependa kusema mimi nimezaliwa nina miaka 28, na hiyo miaka yote nimezaliwa nikiwa na miaka 20 ndio nilianza kuishi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo miaka hiyo kwa sasa karibu miaka 10 kutoka mwaka wa 2000 mpaka sasa mwaka wa 2018, hiyo miaka peke yake ndio nimeishi. Hiyo miaka ingine kutoka 1990 mpaka mwaka wa 10,000 hapo hivyo karibu na 2000, hapo ndio nasemanga mimi hiyo miaka yote sikuishi kwa sababu wazazi wangu, sijawahi pata mzazi ambaye hapendi mtoto wake.
Kwa nini unasema hivyo?
Babangu alinipitishia ama kutupitishia machungu makali sana ambayo mtoto hangefaa kuyapitia, manake vita, ulevi ilikuwa ni jambo la kawaida. Kwa hivyo hiyo miaka yote ambayo tulikaa na baba yangu, nakumbuka walianza kusumbuana nikiwa na miaka 2, na nikiwa na miaka 4 nikaachwa na mamangu kwa baba ya baba yangu kule Embu, na wakati niliachwa pale alikuja akaniiba akanipeleka kwa mama yangu. Mama yangu ametoka kule Chuka. Na najua ananitazama na msalimu sana, nilimwambia anaja huku. Kwa hivyo wakati aliniiba alinipeleka kwa nyanya yangu. Na wakati alinipeleka pale kama mzazi, alienda akaniweka kwa barabara, hata hakunipeana mikononi mwa nyanya yangu. Saa hizo walikuwa wameshagorofana na mamangu, na mama akatorokea Nairobi kutafuta kazi. Na ni jambo ambalo la kushangaza, manake ukisoma katika hicho kitabu kwenye kitabu changu utapata nimesema mamangu hakupata elimu bora hata kidogo. Kwa hivyo wazazi wangu wote niseme hakuna aliyekuwa na ule uwezo wa masomo. Kwa hivyo hiyo miaka yote mimi niliona kwamba sikuishi, manake ilikuwa ni uchungu, mambo ambayo niliyapitia. Na hapo hiyo miaka bado ndio nilipoteza uwezo wangu wa kuona nikiwa na miaka 17, na huo mwaka wa 2007 hapo pia ndio niligundulika niko na tuberculosis, nilikuwa na meningitis, na nilikuwa sasa nikajulikana niko na virusi vya HIV. Maisha yalikuwa ni magumu sana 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 sana, manake sasa nilishindwa jameni. Ni vipi kijana wa miaka 17, an innocent child, nimepatikana niko na virusi, nimepoteza uwezo wangu wa kuona, nitaishi vipi? Jamii yangu itanikubali vipi? Na nilikuwa pale hospitali ya Nanyuki District Hospital huo mwaka, nimelazwa pale. Hapo nilikuwa tu nimeshaingia kidato cha kwanza. Mama tumeng'ang'ana, tumefukuzwa na baba yetu alitufukuza, in fact alitufukuza 2003. Na hiyo kutufukuza tukiwa na mamangu ilikuwa ni ile sasa mimi nimetoka shuleni nimekuja Chamcha, kuja nakuta amechapa mamangu na anamwambia aweke vile vitu ambavyo ni vyake. Sasa ili mimi nikaambiwa sasa chagua unataka kwenda nani. Na unajua siwezi kumbuka siku hata moja ambayo alinipiga kama hajanifunga mikono na miguu. Alikuwa anafunga mikono na miguu. Sasa siwezi kumbuka ni siku gani hiyo. Na chanzo alikuwa tu anafanya hivyo ndio mama aongee. Mamangu akizungumza tu kidogo, mwana mbona unapiga mtoto hivyo, pia yeye anaanzanishwa na yeye. Ya? Anapigwa ataishia maybe hospitalini. Kwa hivyo yale ni maisha ambayo yalikuwa ni maisha machungu machungu sana. Wakati sasa tulitoka pale tukaachana, wakaachana hivyo. Tukarudi sasa kule Meru. Huo wakati tulikuwa tunaishi kule mji wa Nanyuki. Sasa kurudi kule Meru, mtazamaji, maisha yalikuwa magumu sana. Hata kupata chakula mara tatu kwa siku ilikuwa ni shida kubwa sana. Kwa hivyo sasa mamangu na sasa ukumbuke ndugu za mamangu wameona ni kama sasa amekuja na vijana watatu. Kwetu tuko vijana wanne. Naam. Sasa vile tumefika kule watu wanaona sasa ni kama tumeenda pale kuchukua vitu vyao. Sasa maisha pale nayo ikakuwa tabu sana. Na pale ndio nakumbuka huo mwaka wa 23 mama wakati tulifika kule Meru sasa ndio alienda akaja siku moja na beseni, sahani, kijiko na kikombe.
Na tauli, na akatuambia mtu asitumie hizo vitu, ni vyake peke yake. Mimi haikuniambia nini, mbona mama amefanya vile. Lakini hatimaye sasa wakati sasa nilikuja sasa kugundulika, ndio alianza sasa kuniambia kile kisa kwamba ile siku alienda akaja na beseni na hizo vitu vyote. Hiyo siku ndio alienda akapimwa, akajulikana alikuwa na virusi vya HIV. Lakini kabla ya hayo, mimi nakumbuka vizuri sana, nilikuwa nimeshaanza sasa, nilikuwa na miaka 13. Nilikuwa nimeanza sasa kutokea tu vidonda kwa mwili. Naenda hospitali, daktari anasema labda ni ugonjwa wa sukari unakutafuta, punguza kula vitu vya sukari. Kwa hivyo sasa hiyo ilikuwa ni maisha ambayo nilianza nayo pale. Shule saa zingine kwa sababu sina siku hakuna kupata chakula, napitia tu kwa mashamba ya watu naokota yale mabaki ya miwa na pengine yale parachichi zenye zimeoza, ndio naenda najificha huko kwa kahawa shuleni. Watoto wengine wakienda kula chakula chao cha mchana, na mimi naenda najificha pale. Shida ilikuwa unaona mpaka maskini walikuwa wanatuita maskini. Kwa hivyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Kwa hivyo uligundulika kwamba una virusi vya ukimwi ukiwa na umri wa miaka 17.
Naam. 17. Naam.
Na maambukizi hayo ulielezwa kwamba uliyapata wapi au vipi?
Ilikuwa ni kutoka sasa kwa mama, kwa sababu hiyo miaka yote hakuna mtu alikuwa anajua, lakini unaona sasa nilikuwa na miaka 13 ndio zile sasa signs zote zilikuwa zishaanza kutokea, na ndiposa sasa wakati nilifika 17 ilikuwa ishafika stage 4.
Mm. Mm. Mm.
Sasa stage 4 ni ile ya stage ya mwisho kabisa, kwamba sasa meningitis, unaweza pata meningitis na yale maambukizi mengine makali makali.
Na ni wewe peke yako kati ya ndugu zako uliye na virusi au wote?
Mama aliweza kuzuia wale watoto wengine.
Mm.
Mimi sasa hiyo miaka yote mimi wakati alinizaa ndio mimi hakuweza kunizuia. Kwa hivyo hiyo kwanza ni jambo ambalo nilikuwa nimefanya nikamchukia sana. Na nilikuwa nimechukia mama yangu hizo enzi.
Mm.
Manake nilikuwa namuuliza mbona mimi peke yangu na si watoto wengine.
Mm.
Sasa nilikuwa ninaona ni kama unaona sasa mbona yeye akanizaa. Nilikuwa ilifika mahali mpaka nikaona sina haja ya kuishi. Nakumbuka wakati nilienda hospitali sasa huo mwaka nikiwa kidato cha kwanza 2007. Wakati nienda hospitali daktari alisema anataka kupima vipimo vyote. Ndio sasa alifanya hiyo test na mimi sikufanyiwa ushauri. Na hiyo ikanipa motisha kusomea ushauri. Sasa wakati nilimaliza shule baadaye nilisomea ushauri kwa sababu huyo daktari aliniambia tu jioni, pa Ezekiel uko HIV positive. Nakumbuka yale maneno nilimwambia wewe nyinyi ndio wagonjwa, mimi si mgonjwa. Na kutoka pale nikazirahi. Nilijikuta sasa niko kitandani mwa hospitali. Najaribu kusikiza mamangu, naamka nakuta ni usiku.
Mm.
Lakini baada ya karibu wiki 3 hivi ilikuwa imenikalia sana. Kumbuka saa hiyo nishajulikana hizo hali zangu zote. Kwa hivyo nimewekwa katika dawa, kwa sasa nimeanzishwa dawa za antiretrovirals za TB na meningitis zote pamoja. Lakini mtazamaji na msikilizaji anafaa kujua zile dawa za meningitis ni ziko na bei kali sana. Nakumbuka mamangu hakuwa na mapeni. Kwa hivyo akaongea na daktari mkubwa akamwambia atatafuta zile dawa. Wacha nikwambie jambo ambalo mpaka wa leo ni Mungu tu alinisaidia nikawasamehe hao watu. Waliambia mama yangu nikisikia kwamba usipoteze muda kuja hapa kila siku kumuona Ezekieli. Lakini tulikuwa na kijana mwingine alikuwa na hali kama hii hapa na aliaga. Kwa hivyo usije kujisumbua sana. Kwa hivyo ile dawa daktari akileta ilikuwa tunawekwa wakati daktari anazunguka wodi, akitoka inafungwa na inapotea. Sasa waliona sasa, unajua sasa ninakufa hiyo dakika nyingine. Sasa hawakuona haja ya kutumia hii dawa iko na bei kali sana kwa mtu ambaye anafa.
Mm. Na ulijaribu pia mwenyewe kujitoa uhai mara tatu.
Lakini
Kwa nini?
hiyo ilikuwa ni baadaye.
Naam.
Sasa kutoka pale sasa ndio nilianza sasa kumea sasa, nikasema, nikaanza kujiuliza, jameni, nitaweza kuishi vipi? Mtu kama sasa niko na miaka 17, sina uwezo wa kuona, nilikuwa shule.
Mm.
Je, jamii itanikubali vipi? Itadhani mimi nilikuwa mtoto ambaye alikuwa tabia mbaya mbaya.
Mm-hmm.
Sasa ni wakati mamangu nilikuwa pale hospitali, niliambia mama yangu na daktari kwamba nikitoka hospitalini mimi lazima nitajiua.
Mm.
Na nilifuatilia hayo manake nilikaa hospitalini miezi 8. Kwa hivyo hiyo Disemba ya mwaka huo 27 nilitoka hospitali, sikuwa nimerecover kabisa. Manake nakumbuka hata wakati nilipigwa picha ya kichwa ndio daktari mwingine hapo ajue kama zile chembe chembe za meningitis zilikuwa zimeaffect ubongo. Nilienda in a coma for 2-3 days. Sikuwa najua mahali niko. Lakini Nilifanya kwanza nikapooza. Lakini kutoka huo hapo sasa kutoka hospitali kwenda nyumbani, ile jambo ambalo sasa lilinikera sana, kuna rafiki ya mama yangu alikuja kunisalimia, anakuja ananishika hivi kama kitu hataki kushika, lakini nilikuwa nimeisha, lakini nilikuwa nimeisha sana.
Na ni nini basi ni masaibu hayo ambayo yalikusababisha kuandika kitabu au nini ambacho?
Hayo hayo ndio alinisababisha niandike kitabu hicho. Nilikianza mwaka wa 2012, manake baada ya hayo sasa tuling'ang'ana mpaka nikaenda shule sasa ya wasioona. Ndio maana lazima ningeendelea na masomo yangu. Kwa hivyo sasa nilienda nikafunza, tukafanya harambee, tukakusanya hela hapa na pale. Lakini ni vizuri mtu ajue, mimi ambao jambo ambalo huwa nalifurahia ni kuwa hiyo mwaka wa 2012 nilitoka shule mwaka mzima na nusu kwa sababu ya kukosa karo. Nikakuja huku mitaani nikaanza sasa kuelimisha watu kuhusu HIV na kwenda kwa mashule shule kuongelesha watu na sasa na kwa makanisa. Nikafanya savings ya mahera yangu hapa na pale mpaka nikarudi shule sasa kule Thika High School for the Blind. Nikaongea na mwalimu mkuu pale Bwana Kamau, ndiye alinikubali sasa nikaingia shule na zile hela nilikuwa nazo. Nikafanya shule, nikafanya sasa ile form 4 2015. Na immediately kumbuka nilianza sasa nilikuwa nisha sasa anza kujikubali. Lakini kumbuka hata kabla nijikubali, ule sasa ngumu mwaka wa 2010 hiyo 2007 nilienda nyumbani sasa, ni hapo ndio nilianza kujichukia sana kabla hata niende shule ya wasioona. Niliona sasa maisha haya yanakaa vipi? Watu wanaja, wale watu tulikuwa tunasoma na wao wanakuja kuniangalia wanaanza kulia. Sasa nikaambia lazima nitajinyonga. Na ile njia ambayo nitajinyonga nayo ni kukunywa dawa, ni kukunywa sumu. Kwa hivyo msichana mmoja nakumbuka alikuja kunitembelea na mama, unajua sasa mama ndiye alikuwa anaenda kututafutia lishe. Lakini alikuwa anahakikisha ameacha nina vyakula mezani, labda nikiamka ama kukuwe na msamaria mwema atanisaidia kumega.
Naam.
Kwa hivyo huyu msichana alikuja nikamwambia kuna panya nyingi sana huku zinanisumbua kwa nyumba, zinala nguo zangu. Nenda uninunulie red cat aniletee. Kumbuka sasa hiyo mamangu hayuko. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza akaniletea na nikanywa. Haikufaulu. Nilisikia mwili umekauka sana. Mara tatu nilijaribu hivyo, lakini wakati nilikunywa hiyo dawa ukikauka sana, sasa mama alikuwa anahakikisha ameacha maziwa, chai, uji. Sasa akili zangu zinielekeza ninywe sasa maziwa. Kwa hivyo mimi nilijikuta sasa ile mara ya mwisho kabisa ya tatu ndio sasa niseme mimi HIV is not a death sentence. Nilikunywa na wakati nilifunga macho nikasema sasa wacha nikufe nilikuwa nimefunga macho, manake nilikuwa nimesikia ukiwa umefungua macho pengine unaweza kuwa scaring sana kwa watu. Hivyo nikasema mama akikuja atanikuta sasa nishakauka. Jameni, mimi kuamka tu kwa sababu nakumbuka vizuri sana nilinyewa karibu saa 5 hivi. Nilijikuta saa 12 ndio naamka. Nimesweat, nimetapika kwa kitanda, sina nguvu. Mama na mama yangu hakujua, alikuja kujua baadaye. Lakini ile hali ambayo ilinizuia ilifanya sasa niliamka pale nikaanza kulia. Wakati nilijikuta sasa mama ndiye ananiamsha, sina nguvu, ninasikia niko bado hai. Ni hapo ndio nilianza sasa nilianza tu kulia.
Naam.
Nikaambia Mungu, mimi si wakufa, nitamfanyia kazi.
Naam. Na labda ndio bidii ambayo umejibidisha katika jamii kuhamasisha na kuelimisha umma kuhusu kuishi na virusi vya ukimwi. Kitabu chake kinajulikana kama Heart of Service to Man, kinapatikana sokoni.
Naam. Bado akijafika sokoni, ndio sasa ndio tumeanza.
Naam.
Kuna hela bado ambazo bado najaribu kutafuta tafuta ndio tuweze kuchapisha vitabu vingi, ili nikienda kama ni shuleni, nikitwa shuleni kuongelesha watu wanakinunua na mimi pia wananisupport. Manake mimi naishi peke yangu, najifanyia mambo yangu ya najifanyia. Kama sasa baada ya hapo nilipata wafadhili wakanipeleka taasisi ya walimu kule Machakos. Sasa hii nilimaliza training last month. Sasa mimi ni I'm a trained teacher.
Hey.
Kwa hivyo ninagoja sasa graduation na serikali ikiweza itanipatia kazi. Lakini asante sana.
Pongezi sana. Na ndio sababu hata umepata cheti cha kutafuta kazi, sio?
Hiki kicheti ambacho niko nacho nimekitafuta tu juzi, kwa sababu saa zingine kuna ile percent ambayo serikali wanatupatia ya 30%.
Tenda.
Na ukienda kwa maybe private ama public institutions wanakuambia tumekosa watu ambao wako na ulemavu wa kuapply hizo tenders. Ndio sasa wakati nilitoka shule nikasema lazima ning'ang'ane, nikaombaomba pesa hapa na pale, nikatafuta cheti sasa nikapewa cheti ambacho ni qualified and verified ya kufanya biashara na hizo tenders. Sasa ninatafuta matenders huko nje, Ikipatikana ninafanya kazi kama mtu ambaye ako na ulemavu na bado ni kijana.
Naam, napongezi sana. Kwa hivyo katika jamii unapotangamana na watu ambao wanaishi na ulemavu au walio na virusi au unapoenda kule shuleni kwenda kuzungumza na wale wanafunzi kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni kipi cha muhimu zaidi ambacho ungependa wasikie au ni kipi ambacho unawaambia na ni maelezo gani wanakupa kuhusu changamoto wanazozipitia maishani?
Naam. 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 Kitu ambacho watu wanafaa kuelewa, saa zingine saa hizi tunashukuru kwanza serikali kwa sababu wametuletea dawa za kupunguza makali ya HIV ambazo ni antiretroviral, ambayo ni bure.
Mm. Mm.
Lakini wakati mwingine, wakati unapitia pitia kama saa zingine, kama leo ilikuwa ni changamoto kubwa sana mimi kutafuta njia ya kuja hapa, kwa sababu ulemavu na hiyo hali ambayo mtu ako nayo, kwa sababu ni hali tu, watu bado hawajatukubali, wanaonanga ni kama ukisema hivyo wanaanza kukusema sema.
Mm.
Lakini hiyo miaka yote kutoka mimi nilianza kufanya public awareness 2010, watu waliona kama nimekuwa mwenda wazimu.
Mm. Mm.
Manake nilianza sasa kutembea nikisema niko hivyo. Watu wakaniuliza, jameni Mutungi wewe hata bado hujapata mchumba, utapata je? Sasa ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Naam.
Ulemavu pia, walemavu pia saa zingine huko nje na watu ambao wako na hali mbili kama sasa yangu yenye tuko nayo. Serikali saa zingine bado hawajafika ile kiwango ya kutu empower, kwa sababu kama unajua kama wangetuweza ku empower, tupewe ile empowerment, tungeweza sasa kujisimamia kama watu ambao wako na hiyo changamoto.
Mm. Naam. Kwa sekunde chache sana ningependa utume ujumbe kwa wale ambao wanakutazama kwa hivi sasa kwa ufupi sana.
Naam. Naam, kama mtu angeweza kunifikia anaweza nifikia kupitia 0719 353 353, 0719 353 353. Hiyo sasa ni mtu akitaka kujua mengi kunihusu ama aniite mahali niongeleshe watu kanisani na niambie wasichana ambao ni young, cheap chicks are cheated with cheap chips.
Mm. Mm?
Cheap
Mm.
chicks are cheated with cheap chips. Kwa hivyo nikienda shuleni hivyo ndo nawaambianga, wasikubali kudanganywa na mababu na mababa ambao wanakaa wakubwa wakubwa.
Naam.
Na kitu ambacho mtu anafaa mtu ajipende the way, jinsi alivyo, manake maisha hayana rihaso.
Naam. Naam.
Na mimi hujishughulisha kama mtu ambaye ako na ulemavu, mimi ndio hujua Kenya vile nitalipa nyumba yangu, kile nitakula jioni, kile ambacho na kule kote nitaitwa.
Mm. Naam. Mm.
Na disability is not impossibility.
Kabisa.
Mungu awabariki sana.
Asante sana, shukrani sana Ezekiel.
Naam. Naam.
Natumai siku moja utamsamehe babako, sio? Ama umeshamsamehe?
Nilishamsamehe kitambo sana.
Naam.
Hata nasemanga mali nitamkuta tu nikiwa na mahela kwa mfuko 10,000 za shati baba. Manake alinizaa.
Bas hapo sasa. Asante sana Ezekiel Mutungi kwa kutueleza kisa chako na ile motisha ambao unatoa katika jamii na ari yako ya kutaka kubadili jamii, watu wajikubali licha ya mapungufu ambayo wako nayo katika jamii.
Naam, naam. Naam. Naam.
Shukrani sana kwa muda wako Mutungi, na kitabu hiki bila shaka kikitoka nitakuwa wa kwanza kukinunua.
Naam. Asante sana. Nitashukuru sana.
Asante, shukrani sana pia mtazamaji kwa kuungana nasi na kuandamana nasi tangu tulipoanza matangazo haya mwendo wa saa 12.
Asante.
Nasema shukrani za dhati. Sisi sio sisi bila wewe. Shukrani sana kwa wale ambao wanashiriki katika kufanikisha matangazo haya. Paul Nabiswa kwanza ametuletea mgeni. Pongezi sana Paul Nabiswa kwa kujaliwa mwana. Asante sana. Tumempea jina la utani Baby Mirindimo au ni Baby Dira. Shukrani sana pia Rebecca Lofty Matambo na wote waliofanikisha matangazo haya. Sina la ziada na kutakia wikendi njema. Tukutane siku ya Jumatatu Mungu akitujalia. Mtangazaji kwa lugha ishara amekuwa ni Gideon Mbogo na wapisha wana Youth Cafe watueleze mengi zaidi. Usiende mbali.